Bwana Yesu, ninakushukuru wewe. Asante kwa uaminifu wako mkuu. Sasa ninakuomba kwa neno lako la uzima Bwana ukatuhudumie. Roho wako Mtakatifu awe kwetu na neema yako ya kweli iwe kwetu. Fadhili zako Bwana ziwe kwetu. Neema yako Bwana iwe kwetu. Tutendee mema saa hii. Yesu, ninaomba mwisho wa ibada hii, kila aliyeingia mahali hapa akaseme hakika nimekutana na Mungu. Njoo mahali hapa Roho Mtakatifu. Shuka Bwana ututembelee. Beba mizigo yetu yote. Chukua masikitiko yetu yote. Tujaze nguvu zako. Tugeuze Roho Mtakatifu. Tufanye wanyonge kuwa mashujaa. Tufanye tulioinama tuinuke na kusimama. Tufanye tuliopungukiwa nguvu tupate nguvu. E Bwana utubariki. E Bwana ututendee mema. E Bwana utujaze furaha ya Roho Mtakatifu. E Bwana utufanikishe asubuhi ya leo kwa sifa, heshima na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu sema amen. Piga Yesu makofi, naomba uketi. Wakati huu nimesha shukuru na nimeshasema maneno ya awali. Kwa moja kwa moja nataka andika tu ujumbe wetu tulionao asubuhi ya leo. Unasema kwa imani katika jina la Yesu. Hebu sema kwa imani katika jina la Yesu. Sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Sasa kabla hatujaanza kusoma neno la Mungu, naomba niseme maneno machache kwa dakika mbili. Kama huwa unapataga shida linapofika swala la kutoa kwa Mungu, kama unapataga upinzani wowote ndani yako linapofika swala la kumtolea Mungu, sikiza vizuri. Kama unapataga shida, yani kama unagombanaga ndio utoe, kiwango cha shida unayoipata kwenye kutoa ndio kiwango cha shida unayoipata kwenye kupata. Na kama huwa unashindwa na kwenye kupata unavyovitarajia huwaga haviji. Narudia tena, wengine hawajaelewa. Unasemaga nina vita kwenye kupata fedha, kupata vitu. Hiyo vita inatokea wapi? Angalia linapofika swala la kufanya jambo la Mungu. Aina ya vita iliyoko kwenye mawazo yako na akili yako ndiyo inayoashiria kiwango cha vita ya wewe kupata. Siku unaposhinda hiyo vita ukawa huru, haupati shida kwa habari ya kumtumikia Mungu au kumtolea Mungu, ndipo utakutana na kitu kinachoitwa roho ya wepesi kwenye mambo yako. Breakthrough kwenye swala la fedha, swala la uchumi. Nilikuwa nang'ang'ana sana kupata 100,000, kupata 1,000,000. Roho Mtakatifu akaniambia, nikikwambia unitolee 100,000 Huwa unasikia nini? Nikasema inabidi uongee kwa herufi kubwa. Tena nijiulize, hiyo 100,000 siihitaji, haina kazi ya kufanya. Akasema unachokitafuta kama vita sio vita, wewe ndio umeshindwa. Kwa siku utakapo kwako itakapokuwa jambo jepesi kubeba 100,000 ikawa sadaka, litakuwa jambo jepesi sana kupata 100,000 kama fedha ya kawaida tu ya matumizi ya siku moja. Linapokuwa jambo jepesi kuchukua milioni 2 ulioahidi ukaileta kwa Mungu, linakuwa ni jambo jepesi sana kupata milioni 5 unayotaka kufanyia kazi zako. Jepesi sana. Hiyo ndio kanuni yake. Kwa hiyo usikemee mapepo. Wewe mwenyewe geuka. Mwambie jirani yako geuka. Yaani ile vita unayoipata kwenye kutoa zaka ndio vita utakayoipata kwenye kupata hela nyingine baada ya kula ile zaka. Yaani baada ya hiyo milioni 1 nyingine tena kuja milioni 1 imefungwa keshi. Jipange. Kwa siku ambayo hautakuwa na maswali kwamba nimepata milioni 10, moja ni ya Mungu. Yaani huyo Farao, hiyo sauti ikiisha, vitu vitaenda. Utafanya mambo makubwa sana. Umenielewa sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu 300 ambao hawajatoa chochote, ikifika Jumapili ya wiki ijayo, baada ya Jumapili ya wiki ijayo, akisoma hapa aseme jumla ya watu waliokwisha kupunguza chochote ni 590, ambao hawajapunguza ni 50. Yaani tunataka watu 50 ndio wabakie na hako kapepo, japokuwa ningetaka wote wasibaki na hako kapepo. Yaani hiyo roho hiyo imemtoka kila mtu. Yaani ukiambiwa fanya hivi wiki ijayo. Sasa ngoja nikupe kanuni ya kufanikiwa. Ukitaka ufanikiwe maisha yako, ukiambiwa madhabahuni fanya hivi. Kwa mfano wameambiwa na siaizi au sijui nani wanaume, kesho tunakutana hapa. Yaani ukitaka ufanikiwe maisha yako, kesho njoo hapa. Ukiambiwa tufanye hivi, fanya unachoambiwa. Yaani ukitembea kwenye hiyo miaka 2, wewe ni mtu unayesafiri na madhabahu, umefika mbali sana. Mbali mno. Yaani moja ya jambo ambalo Mungu analitafuta sana ni kutii. Hilo ukitaka mgombane na Mungu, wewe fanya unavyotaka. Mungu anataka ufanye anavyotaka na anavyosema madhabahuni, sio unavyoamua wewe. Mungu haendagi hivyo. Mungu anataka ufuate maelekezo. Hakikisha ukiwa kanisani zile bahasha zote zinatumikaga hapa. Ikifika Jumapili hakikisha na wewe ni mmoja wapo. Sasa haya yalikuwa maneno tu ya mwinjilisti Maloda. Ngoja niongee kama mchungaji leo. Nimemaliza ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bahati nzuri hata ukininunia unajua mimi naondoka kesho. Haya, mimi sio mchungaji, kwa hiyo mimi naondoka tu. Alafu tena ni baba akiniambia rudi, nikija tena unanuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuja hapa si nyumbani. Nimwambia baba mimi nitakuwa napanda SGR Jumatano. Nafika hapa saa 6, saa 10 niko ibadani, saa 2 napanda tena SGR narudi Morogoro. Kwa hiyo mtanionaona sana, sio kuja kuhubiri, kuja tu kusali kanisani, nyumbani hapa. Baada ya maneno haya, wangapi wamenielewa nilichosema kwa lugha rahisi sana? Sasa ninaomba twende kwa neno la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba utulize akili yako sasa. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na ule mstari, Matendo ya Mitume Sura ya 3, tuanze mstari wa 2 na kuendelea. Roho Mtakatifu tusaidie. Biblia inasema hivi. Oh, hivi ni sura ya 3. Kumbe nashangaa nimefungua Mathayo badala ya Matendo ya Mitume, nashangaa nataka kusoma kitu tofauti. Biblia inasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Tutazame sisi. Huyu mtu akawaangalia Petro na Yohana. Tutazame sisi. Tunaingia wengi na unahitaji hela kwa hao wote, lakini achana na wengine, tutazame sisi. Yamkini ungependa wengi wakusaidie, hebu achana nao, tuangalie sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Kabla sijaanza kunena, wangapi wanatarajia kupata kitu leo kwenye ibada? Na mimi natazamia, nataka hebu mwangalie jirani yako, mwambie achana na wengine, achana na mengine. Mwambie jirani yako zima simu yako usichati ibadani. Mwambie angalia kule ibadani, mwambie muangalie mtumishi kule mbele. Petro akasema tuangalie sisi, na yeye akaacha vitu vingine. Petro akumwambia tuangalie ukitarajia. Swala la kutarajia lilikuwa ni maamuzi ya huyu muhitaji. Alipoambiwa tuangalie sisi, neno linasema akawaangalia akitarajia kupata. Nimependa mwandishi alivyoandika, sio kupata fedha kwao, kupata kitu kwao. Alikuwa anaomba fedha, lakini alipoambiwa na Petro tuangalie, hakuangalia akitarajia kupata fedha kwao, akawaangalia akitarajia kupata kitu. Mwambie jirani yako, tarajia kupata kitu leo, na kitu utakachokipata hakitakuacha ukae ulipokuwa. Iwe ni kiuchumi, iwe ni kimaisha, hakitakuacha ubaki mahali ulikuwa, hakitakuacha ubaki tegemezi. Piga mkono wako namna hii, hebu sema natarajia kupata kitu leo. Kulikuwa na kapambio fulani kasema, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo. Mshike mkono jirani yako kwa raha, mwambie kuna kitu leo. Mwambie kuna kitu zaidi ya fedha. Kuna kile kitafanya fedha zije. Kuna kitu zaidi ya heshima kitakuja kileta heshima kwenye maisha yako. Kitakuja kinachokuondoa mahali ulikwama miaka mingi. Akatarajia kupata kitu kwao. Kanisa lipate kitu leo. Askofu kule anakotuangalia, mchungaji kiongozi apate kitu leo kitakachomnyanyua kutoka kitandani na kumwingiza katika hema ya Bwana. Sema amen. Sema natarajia kupata kitu. Najua hata mimi natarajia kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu inueni mikono huku mbele. Hebu sema Mungu mbariki mtumishi. Nilikuwa napokea najimwagia, maana nisingesema msingenibariki. Kwa hiyo haleluya. Yaani nilikinga hivi nikajimwagia hizo baraka. Yaani wote mlivyo wengi hapa mmejaa namna hii, wote mmesema nibarikiwe. Halafu nisiendeshe V8, hamna. We, Bwana Yesu asifiwe. Wote mmesema, wangapi wamesema nibarikiwe? Kabisa. Uzuri ukinibariki unabarikiwa. Ukinilaani shauri yako. Mimi sijibu Biblia. Wewe unajua Biblia inavyosema. Mimi simo. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni. Kumbuka aliomba apewe nini? Sadaka. Aliomba apewe. Lakini Petro alipomwambia achana na wengine, tuangalie sisi, akabadilisha mtazamo. Badala ya kuomba fedha, Biblia inasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Neno linasema mstari wa 6, lakini Petro akamvunja moyo kidogo. Unajua sentensi anayoanza nayo, kama ulikuwa unatarajia kupata kitu halafu anakwambia lakini Petro akasema, sio sina kitu. Mimi nayeongea na wewe sina fedha wala dhahabu. Akasema hehe, cha kuniambia nikutazame kilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako na maana nisema neno haya. Sina fedha wala dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mtumishi hana fedha wala dhahabu, lakini kuna kile alicho nacho ambacho kitabadili historia yako. Kuna kile nilicho nacho hakitakuacha mlangoni, kitakufanya uingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile nilicho nacho. Sijui kwa nini waliomsaidia walikuwa wamuingizaji ibadani ya abudu, halafu ndio wamtoe nje. Wanakuja wanamweka nje, wao wanaingia ibadani. Sasa nikwambie, kama watu hawakukuingiza kwenye utajiri, walikuwa wanakuweka nje ya utajiri, wao wanaenda kuchukua, wanakuja kukugawia kidogo. Leo hautabaki nje. Leo tunaingiaga huko ambako na wao wanapataga wakaenda kusaidia wengine. Leo hatutabakia pale getini, hapana. Tunatoka getini, tunataka kwenda kule ambako watumishi wanafanikiwa, wafanyabiashara wanafanikiwa. Sema amen, amen. Petro akamwambia, fedha hatuna, dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Akasema haleluya, kumbe munacho ambacho sijawahi kukipokea tangu nimeanza kukaa mlangoni. Unajua sababu alikuwa anatarajia, akasema hawa jamaa leo hawana fedha, hawa jamaa leo hawana dhahabu, lakini wana kitu kipya ambacho tangu nimekaa miaka yote hapa mlangoni sikuwahi kukipata. Na mimi natamani leo kwa neema ya Bwana upokee kile ambacho haujawahi kukipokea kwa miaka mingi. Ulikuwa hapo kwenye biashara, ulikuwa hapo kwenye mlango wa mema, kwenye mlango wa baraka, kwenye mlango wa furaha, wengine wakaingia, ukabaki mlangoni. Nasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Hakuna fedha wala dhahabu, lakini kuna kile niko nacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama, nenda. Haujaelewa? Nasema kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naongea na mtu mmoja hapa. Nasema wewe ujenzi, simama, tembea, jengo liishe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa sawa sawa, hebu sema kwa jina la Yesu. Wewe biashara, simama, nenda nakotaka uende. Sema kwa jina la Yesu. Nyinyi watoto mnaosoma, akili zenu zinyanyuke, ziamuke. Simama uende unakotakiwa kwenda. Wewe binti Miaka inaenda hauolewi. Leo nasema kwa jina la Yesu, asimama, nenda kwenye ndoa. Inatosha miaka ya kuishi bila ndoa. Nasema kwa jina la Yesu, umehubiri miaka mingi, huduma haijainuka. Nilicho nacho, neema nilionayo ndiyo ninayokupa leo kwa jina la Yesu, aliyenitoa mlangoni akaniingiza ndani. Asimama kihuduma, nenda mahali walikofanikiwa watumishi. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Kama unanielewa, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Dada yangu, nasema hivi, maisha yamejikunyata. Kuna mahali umekaa, unaona wenzako wanatoka na magari, wanaingia na magari, unasema siku moja wanaingia kwenye nyumba zao, wewe unadaiwa kodi. Leo natamka kwa jina la Yesu, simama, nenda, pokea neema, na wewe pokea nguvu, uende mahali ulikuwa hauendi, ufanye ulichokuwa haufanyi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hebu mpe mwenzako high five. Kunja hivi ya kibabe ngumi. Haleluya. Ningetarajia vijana wameshaamka wanagonga namna hii. Nyinyi vijana siwezi, nyinyi mnazubazuba vipi? Halo, wape watu watatu wanne, mwambie simama, nenda Bwana. Hatuwezi kubaki pale pale. Hata wakoma walikataa wakasema hatuwezi kufia hapa. Tunafiaje hapa? Hata kama chakula wanacho Washami tutabanana huko huko. Kwa mkono wako hewani namna hii, ambie jirani yako simama, nenda wewe. Ambie nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye viwango vya kwako, nenda kwenye ndoto zako, nenda kwenye picha yako ya maisha, nenda kwa waliofanikiwa, nenda kwa wenye furaha, toka kwa wenye huzuni. Simama, nyanyuka, nenda kwa jina la Yesu. Simama Kinondoni, nyanyuka, nenda kwa jina la Yesu. Nasema tunasimama, tunaondoka, tunaenda kwenye makanisa yaliyofanikiwa, makanisa yenye viyoyozi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kama walifikiri tutafia mlangoni, hatufii mlangoni. Kama walifikiri tutafia kwenye viwango hivyo vya mtaji, hatufii hapo, tunaondoka. Haleluya, pigia Yesu makofi. Nasema haleluya. Mama uliyekaa kwenye ugonjwa, simama, nenda kwa waliopona kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie wewe toka kwenye madeni. Mwambie hatuna fedha wala dhahabu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, leo unatoka kwenye madeni. Sema natoka. Hebu sema kwa neno vyote vilifanyika. Sema kwa neno vyote vilifanyika. Sema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Sema kwenye ulimi kuna uzima, kuna mauti, kuna baraka, kuna laana. Leo natamka kwa kinywa changu sawa sawa na neno la Bwana, natoka kwenye hili tatizo, natoka kwenye madeni kwa jina la Yesu, natoka kwenye utumwa kwa jina la Yesu, natoka leo. Sema mimi ndo natamka, natamka kwa jina la Yesu. Kama vyote vilifanyika kwa neno, nami kwa neno la Bwana na uambia umasikini, mimi sio masikini, Bwana amenibariki. Mimi sio mgonjwa, Bwana ameniponya. Mimi sio mnyonge, mimi nina nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Halo. Na waona watu makamanda. Sisi ni kina Daudi, sisi sio kina Sauli, sisi sio kina Eliabu wasioweza kupigana na Goliati. Sisi ni wale mashujaa, sisi ni wale wanaosaidiwa na Bwana, sisi ni wale walio na jina la Bwana. Petro akasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tunaye mtengeneza dhahabu, tunaye aliyeumba miguu ya wanadamu, tunaye anayewainua watu. Mungu hutajirisha, Mungu hufukarisha, Mungu huua, hufanya kuwa hai, Mungu.
Hushusha chini, Mungu huinua juu. Pokea kuinuliwa juu, pokea kuinuliwa juu, pokea kuinuliwa juu, pokea kuinuliwa juu. Nasema pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Piga Yesu makofi alafu kaa kidogo. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Alo. Neno linasema akamshika mkono. Mshike jirani yako mkono. Mshike mkono, mshike mkono. Sema akamshika mkono, akamwinua. Nami nakushika mkono kwa neno hili. Nakwambia nyanyuka mfanya biashara. Nakwambia nyanyuka msomi. Nakwambia nyanyuka. Nasema nyanyuka. Hata kama unaumwa nyanyuka leo kitandani. Popote unanitazama kwa njia ya mtandao, umelala kitandani, nyanyuka kwa jina la Yesu. Nyanyuka. Akamwinua. Sema mara hiyo nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Sema kuanzia leo kila kitu kilichokuwa kina nguvu kinatiwa nguvu. Maombi yangu yanatiwa nguvu, imani yangu inatiwa nguvu, biashara yangu inatiwa nguvu, miguu yako itiwe nguvu, kipawa chako kitiwe nguvu, mipango yako ipokee nguvu. Unajua nguvu za namna gani? Biblia inasema nguvu zilipokuja akaondoka upesi. Natangaza kuondoka upesi. Akasimama, akaanza kwenda. Alikuwa hajawahi kwenda, akaanza kwenda. Naona watu ambao walikuwa hawaendi China wataanza kwenda China kuleta biashara hapa. Walikuwa hawaendi wataanza kwenda. Walikuwa hawaendi kuhubiri, akaanza kwenda wanakoendaga wengine, akaanza kwenda wanakojengaga wengine, akaanza kwenda. Hebu sema akaanza kwenda. Tembea kidogo, sema akaanza kwenda. Haleluya. Piga Yesu makofi. Sema akaanza kwenda. Oh, kanisa linakwenda, huduma inakwenda, CAs inakwenda, wamama naona wanaenda, idara ya wanaume inaenda, Kinondoni inaenda, inaenda, Victory wananyanyuka wanaenda, Revival mnaenda, Sayuni wanaenda. Piga Yesu makofi. Sema tunaenda. Haleluya. Hey, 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 hey. Hey. Leo naona mapepo yote yamekimbia hivi viwanja. Hapa hapakaliki tena. Mungu wetu ni moto ulao. Hatuwezi kubaki wanyonge. Hatuwezi kubaki na mateso siku zote. Kuna wakati wa vita, kuna wakati wa amani. Majira mapya yameshakuja hapa Kinondoni Revival. Yameshakuja kwenye maisha yako. Kabla hujakaa, hebu sema akanyanyuka, akaondoka upesi. Mwambie jirani yako haraka. Sio, mwambie haraka. Lazima mipango iende haraka. Lazima biashara ziende haraka. Ukileta mzigo chapu chapu, mambo yameenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema akaenda haraka. Sema haraka. Akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani. Sema leo tunaingia ndani, hatubaki nje. Sema tunaingia ndani. Sema tena ndani. Akaingia ndani pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Leo naona watu wataingia ndani, ndani ya baraka zao, ndani ya furaha, ndani ya mema yao, ndani ya Kanani yao, ndani ya baraka zao. Akaenda anamsifu Bwana aliyemponya. Mungu nguvu zake zikutie. Roho Mtakatifu akutie nguvu leo. Jina la Yesu litie nguvu maisha yako, mwili wako, kazi zako, maana utamkumbuka Bwana Mungu, maana yeye ndiye akupae nguvu, power, nguvu ya kupata utajiri. Pokea nguvu. Kama ilimuinua kiwete, hiyo nguvu ikainue maisha yako, ikainue kazi zako, ikainue watoto wako, ikainue mipango yako, ikaliinue kanisa. Hiyo nguvu ikuinue. Oh, haleluya. Sema akaanza kwenda, Akatangulia akirukaruka, jamani ni kurukaruka. Akasema sikuwahi kutembea, acha nirukeruke. Nilipanga miaka mingi, acha nirukeruke. Nilikuwa mtu wa bajaji, leo nina gari ya kwangu, acha nirukeruke. Waliolewa nikachelewa, na mimi nafunga ndoa, wacha nirukeruke. Nilililia mtoto, mtoto amekuja, wacha nirukeruke. Nilitafuta kazi, kazi imepatikana, wacha nirukeruke. Akasema mlinipita miaka mingi, leo tunaingia wote supermarket, tunaenda wote huko kwenye magari mazuri, tunaenda wote huko China, tunaenda wote huko hekaluni, tunaenda wote. Pigia Bwana Yesu makofi. Akaingia nao, akasema leo Bwana amenitoa mlangoni. Sema leo tunatoka mlangoni. Hebu kaa kidogo. Haleluya. Haleluya. Hey, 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 hey. Niliona nuru, niliona mwangaza, niliona kama taa zinawaka juu ya vichwa vya watu kwa ndoto ya ajabu sana. Taa zinawaka juu ya vichwa vya watu, taa, ndimi za moto, ndimi za moto. Hakuna atakayesalia kama alivyo. Tena yule aliye na hofu ndio Mungu atamdhihirishia kwamba yeye alipowatoa wana wa Israeli hakubakiza hata kwa bahati mbaya Muisraeli Misri. Walitoka mpaka wasioamini, walitoka mpaka waoga. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Mungu anapotaka kutenda jambo wakati ukifika, kamuulize baba yake na Yohana yule kuhani ambaye alimwambia malaika hilo haliwezekani. Akasema mimi ni Gabriel na kufunga mdomo ili usikiri vibaya tena mpaka mtoto azaliwe. Mwangalie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mzee, unaamini au uamini? Mtoto atazaliwa. Siku kinywa chako kinaongea, unataja jina la mtoto. Mimi nimetumwa, wewe unasema itawezekanaje? Mimi mzee. Kwani Mungu hakujua kwamba wewe ni mzee? Mwangalie jirani yako. Oh, siku zimeenda. Mtumishi wa Mungu anaongelea vijana, anaongelea wazee. Mwangalie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na kina Ibrahimu hapa ili wamzae Isaka kwenye uzee wao. Naongea na kina Sara hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante, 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 asante. Haleluya. Sikiliza vizuri. Huyu jamaa mjanja akaja kuchukua upako hapa. Unajua watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mambo ya ajabu sana. Biblia inasema akienda akirukaruka, mstari wa 9, watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa ni yeye, kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Na waona wakitushangaa. Nini kimewapata? Wanajenga kanisa kama kampuni inajenga iliyotoka Dubai, inajenga hilo. Yaani kama kuna mtu kapewa contract ya kujenga hilo kanisa non stop, linajengwa usiku, linajengwa mchana. Watu unajua vioo vinaletwa, material inaletwa, matiles yanaletwa, mapambo yanaletwa. Yaani hamna cha kustop. Yaani ni kanisa linajengwa. Yaani takapoanza kuwezeka hatustop kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wakasema huyu si ni yule tunamjua? Leo tunaona malori yanaingia site, hivi ni huyu kweli? Muuza genge huyu? Ni huyu alikuwa anakuja kufua nguo nyumbani kwangu apate hela ya kula. Ni huyu ndo anajenga. Wakamsogelea waone ndio yeye au wakatambua ndio yeye. Wakashangaa. Naona mpaka walikuwa wanakuloga wakishangaa.
Waliokuwa wanaombea usifanikiwe wanashangaa. Sasa ngoja nikupe msemo. Kamata huu msemo. Sema kile anachotaka adui yangu kinipate hakitanipata, na kile asichotaka kitokee kwangu ndicho kitakachotokea. Narudia ili ushike vizuri msemo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema yale ambayo shetani na watu wake wanataka yatupate hayatatupata, na yale ambayo shetani na watu wake hawataki yatokee kwetu ndiyo yatakayotokea. Yaani walale makaburini walaloga, waje usiku wavue nguo uchi getini kwenye nyumba yako. Tuna aliyevuliwa nguo kabla wao hawajavua nguo. Kwa mkono wako. Tuna aliyeenda makaburini kabla wao na babu zao hawajazaliwa. Yaani tuna yule aliyeshuka kuzimu kabla wao kuzimu hawajaijua inafananaje. Si unanielewa vizuri? Unajua kile ambacho ndugu zake na Yusufu walitaka kimpate hakikumpata. Kile walichotaka kisitokee ndicho kilichotokea. Kile ambacho Hamani alitaka kimpate Mordekai hakikumpata, na kile ambacho alitaka kisimpate ndicho kilichompata. Naomba nitangaze, wanaotaka usifanikiwe utafanikiwa. Hiyo ndio tafsiri ya atakayekulaani anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema, hebu sema wakamtambua ya kwamba ndiyo yeye, wakastaajabu. Ninaona watu wakishangaa. Sema Bwana washangaze. Sema tena Bwana washangaze. Wastaajabishe. Wastaajabishe. Bwana we, turudi kwenye Kiswahili rahisi. Sema Bwana washangaze. Hii nyingine la inakuwa kama unaongea kigogo. Sikiliza vizuri. Sasa twende mbele, nifike mahali nataka nifike sasa hivi, hata sichelewi. Basi wakati wanastaajabu, basi Petro akawashika, unajua basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hebu sema watashangaa sana. Sema wanakwenda kushangaa sana. Yaani ujenzi utawashangaza sana. Yaani biashara yako itawashangaza sana. Yaani maisha yako yatawashangaza sana. Nasema kwaya za mahali hapa zitashangaza sana. Nasema watoto wako watawashangaza wachawi sana. Wale waliokuwa wanaloga watakushangaa sana. Tena watakusanyika hawaamini kinachotokea. Nasema waliojua hatufanikiwi watatushangaa sana. Waliojua hatuendi kokote watatushangaa sana. Petro alipoyaona hayo akawajibu, enyi watu wa Israeli, mbona mnastaajabia? Sasa ngoja niende pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari anasema mbona, ngoja nisome kwanza hapo, kuna neno fulani hapo la muhimu sana. Mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Nataka nitangaze hivi, kinachokwenda kutokea kwako sio kwa sababu Maloda amehubiri, hapana. Kinachokwenda kutokea kwako nitakupa jibu hapa chini. Kwa mkono wako hewani namna hii.
Petro akasema hizi sio nguvu za Petro zimemuinua huyu hapa. Hizi sio nguvu za Yohana zimemuinua huyu hapa. Anasema mstari ule wa 16, anasema hivi, anasema huyu mnayemuona hapa, mstari wa 15 anasema huyu mnayemuona hapa ambaye amesimama hapa, anasema kwa imani. Sema kwa imani. Sema na kwa imani katika jina lake Yesu. Sema jina lake limemtia nguvu mtu huyu. Sema kwa imani. Ndio ujumbe wangu unaanzia hapa. Nilikuwa sijahubiri, ndio naanza sasa. Sema kwa imani kwa jina lake Yesu. Sema kwa imani kwa jina la Yesu. Akasema kwa imani. Sema na kwa imani katika jina lake, jina lake yani Yesu, limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Ngoja niongee kidogo hapa. Hebu mpigie Yesu makofi. Hebu sema kwa imani na kwa jina lake. Sema kwa imani na kwa jina lake. Sema jina hilo limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na mnamfahamu maisha yake yalivyokuwa, sio utauwa wake, sio utakatifu wake, ni kwa imani na kwa jina lake Yesu. Hilo jina la Yesu limemtia nguvu. Oh, kwa imani leo na kwa jina la Yesu, hili jina la Yesu litakutia nguvu leo. Utafanya yale ambayo haukuweza kuyafanya bila jina lake. Usingeweza kuyafanya bila nguvu zake. Usingeweza kuyafanya bila uweza wake. Petro anasema kwa imani na kwa jina lake. Mwambie jirani yako, hatutakwenda tu kwa elimu, tutakwenda kwa imani na kwa jina lake. Hatutakwenda kwenye biashara tu kwa elimu ya biashara na mazoea, tutakwenda kwa imani na kwa jina lake. Hatutawashinda wachawi kwa sababu tu tumekuja ibadani. Kwa imani na kwa jina lake. Watoto wako watafanikiwa sana, sio kwa sababu unastahili, wewe ni mtaua, ni kwa imani na kwa jina lake. Jina lake Yesu limemtia nguvu mtu huyo. Dunia ijue jina la Yesu linakutia nguvu kuanzia leo, linakutia nguvu kuanzia leo. Pokea hizo nguvu za kufanya mambo ambayo babu hasingeweza, baba asingeweza, wewe usingeweza. Nasema kiwango cha utajiri utakao kuja kwako ni kwa imani tu na kwa jina lake. Hilo jina litakutia nguvu, nguvu za kuhubiri, nguvu. Hili jina lilifanya atembee. Wewe una shida gani? Huyu alikuwa atembei, wengine walikuwa hawaoni, jina hili likawatia nguvu kwenye macho wakaona. Wengine walikuwa hawazai, jina hili likawatia nguvu wakazaa. Wengine walikuwa wachonga kondoo, jina hili likawatia nguvu. Unajua Samueli alipomimina mafuta kwa Daudi, neno la Bwana linasema na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Hata Daudi anaua Goliati, sio mikono yake tu, ni kwa imani katika jina lake. Jina lake likamtia nguvu, akaua Goliati. Jina la Yesu likutie nguvu, ufanye mambo ambayo huyu alikuwa hajatembea miaka yake yote tangu kuzaliwa kwake. Kuna mambo hujawahi kufanya tangu umezaliwa, tangu umesoma, tangu umeanza biashara, tangu umeokoka, tangu umeanza kuimba, tangu umeolewa, tangu umeoa. Leo kwa Jina la Yesu, hili jina likutie nguvu kwa imani katika jina la Yesu. Pokea nguvu za kufanya mambo ambayo usingeweza kuyafanya. Pokea hizo nguvu na nena katika roho, na nena kwa jina la Bwana. Pokea hizo nguvu, pokea hiyo neema, pokea nasema, pokea nasema, sema napokea. Ramoshike karabasa rikatatata. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Petro anasema huyu mtu mnamjua, mnamjua maisha yake, mnajua historia yake, wanakujua sana, walijua utaishia hapo, wanakujua sana, walijua utafia hapo, wanakujua sana ulivyoumwa, taarifa zako wanazo, hata walikuja kukuangalia, wanajua unavyodaiwa mtaa mzima, umeshatukanwa mara nyingi mbele za watu, wanakujua. Lakini leo kwa imani katika jina lake, pesa sina. Ngoja nikwambie, kwa imani Elisha aliyaondoa madeni ya mama mjane, watoto wake wasio watumwa. Alimwambia mama, sikia neno la Bwana, ingia ndani, chukua hayo mafuta. Na mimi nasema chukua hilo neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno hili limekuja kuleta yale ambayo ulikuwa huna. Neno hili limekuja kuinua yale ambayo yalikuwa yameanguka. Neno hili limekuja kufufua yaliyokuwa yamekufa. Neno hili limekuja kukupatia vitu ambavyo tangu kuzaliwa haukuwahi kuvipata. Amini jina la Yesu. Amini jina la Yesu. Tamka jina la Yesu kwa imani katika jina lake. Jina lake Yesu limemtia nguvu mama huyu, limemtia nguvu mfanya biashara huyu, limemtia nguvu mfanya kazi huyu, limemtia nguvu. Pokea nguvu. Yesu Kristo. Para mama sekeke rikaraba baba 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 reke te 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 rama mama mama. Anasema, hebu sema maneno haya, sema na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Hebu sema na imani ile alionayo huyu kwa Yesu Kristo imempatia huyu uzima. Anasema imani ulionayo kwa Yesu ikupatie unachokihitaji. Imani ulionayo kwa Bwana Yesu ikupatie uzima. Imani yako ulionayo kwa Yesu ikupatie ushindi. Imani yako ulionayo kwa Yesu ikupatie baraka. Imani yako kwa Yesu ikupatie watoto. Imani yako kwa Yesu ikupatie kiwanja, ikupatie nyumba, ikuondoe kwenye madeni. Imani ulionayo kwa Yesu ikuvue aibu, ikuvue mateso, ikuvue kilio, ikuondoe mlangoni, ikuondoe mahali ulipokwama. Imani yako kwa Yesu leo itakuondoa, leo itakupa matokeo, leo itakupa kitu. Pokea. Alitarajia kupata kitu. Naongea na wanaotaka kitu. Inua mkono wako kama unataka kitu. Pokea kwa Bwana, pokea kwa Bwana. Imani ulionayo ikupatie unachohitaji. Imani ulionayo ikupatie hiyo heshima, ikupatie hiyo nafasi, ikupatie hiyo promotion kazini, ukaongezewe mshahara. Kwa imani pokea, kwa imani. Jesus. Rama sheketete Rama mama base. Nina dakika 10. Nataka kuongea kidogo. Nataka watu wapokee kabisa. Remesheketerekeshe rika rama mana. Angalia kitabu cha Ibrania ile sura ya 11. Wakati namaliza hapa, imani iliyo katika jina lake itabadili maisha yako leo. Imani iliyo kwake Kristo. Imani, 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 imani. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yanawezekana. Rabababa reketetete rikarabababa Reke yekete ya raba. Ebrania sura ya 11. Angalia mistari michache hapa kwa haraka sana. Tunaingia kwenda kuanza kuomba. Ebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza ni ule mstari wa 9, wa 8, samahani, mstari wa 8. Biblia inasema, kumbuka neno linasema kwa imani, kwa jina lake. Biblia inasema ule mstari wa 8, kitabu cha Ebrania sura ya 11 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, Ebrania 11, Bwana akutendee mema. Mstari ule wa 8, neno la Bwana linasema kwa imani. Sema kwa imani. Sema tu kwa imani huku ukiwa katika roho. Sema kwa imani. Ibrahimu alipoitwa alitoka asijue, alitoka aende mahali alipopapata, mahali atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Sema kwa imani. Sema kwa imani. Ibrahimu alienda. Sema alianza safari alipoambiwa na Mungu ya kwenda mahali atakapopapata kuwa urithi wake, asijue ni wapi anakokwenda, lakini aliitika kwa imani. Natamka leo kwa imani, nyanyuka kiroho, anza kusafiri kwenda mahali utakapopapata. Kuna mahali utapata hapo ndoto yako, kuna mahali utapata hapo hatima yako, kuna mahali utapata hapo baraka zako, kuna mahali ambapo utapapata tu. Wewe kwa imani nyanyuka, muone mume wako mbele, muone mke wako mbele, hata usijue itatokeaje. Sema kwa imani, sema kwa imani, kwa jina la Yesu ninakwenda na imani. Hata kama sioni kwa macho, nitasimama kwa imani. Hata kama sijui nitapitia wapi, nitakwenda kwa imani. Najua haujui pesa itatokea wapi, kwa imani akaenda na akafika. Kwa imani utafika, kwa imani utafika, kwa imani utajenga, kwa imani utapona, kwa imani utainuliwa, kwa imani, kwa imani. Hey, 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 hey. Angalia mstari wa 11. Mstari wa 11. Biblia inasema, hebu sema kwa imani. Sema kwa nguvu, kwa imani. Hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, alipokuwa amepita wakati, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Nasema kwa imani Sara alipokea uwezo. Kwa imani yule kiwete miguu ilitiwa nguvu. Nami nasema kwa imani, pokea uwezo wa kufanya mambo ambayo usingeweza kuyafanya. Kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuzaa wakati siku zimeisha. Wazee wangu, mkatimize ndoto zenu kwenye uzee wenu. Nasema wewe usiye na nguvu, kwa imani Sara alipokea uwezo. Kwa imani pokeeni uwezo. Pokea uwezo. Watoto wako wapokee uwezo. Pokea uwezo wa kibiashara. Pokea uwezo wa kiufahamu juu ya mambo mbalimbali. Pokea uwezo wa kufanya mambo makubwa. Pokea uwezo kwa imani. Alipokea uwezo kwa imani. Sara mwenyewe alipokea uwezo, alipokea uwezo, alipokea uwezo, alipokea uwezo. Napokea uwezo kwa imani, napokea uwezo, uwezo wa kufanya kile ambacho ujana wote hakuweza. Pokea uwezo wa kufanya kile ambacho tangu umezaliwa hukuweza kukifanya. Pokea uwezo wa kufanya kile ambacho tangu umeanza biashara hukuweza kukifanya. Pokea uwezo, pokea uwezo. Wenzetu wanafuata uwezo makaburini, wewe pokea uwezo kutoka kwa Bwana wa kumiliki mambo makubwa, wa kufanya mambo makubwa. Mikono yako itiwe nguvu. Pokea Pokea uwezo, akili yako itiwe nguvu. Pokea uwezo, pokea uwezo wa kufanya. Nasema naongea na mtu, pokea uwezo, pokea uwezo wa kubadilisha maisha ya mume wako. Pokea uwezo, pokea uwezo wa kugeuza mazingira. Pokea uwezo, pokea uwezo. Wengine walipata uwezo wakajenga, pokea na wewe huo uwezo. Wengine walipata uwezo wakanunua magari, pokea na wewe huo uwezo. Wengine walipata uwezo wakawa viongozi wakubwa, pokea huo uwezo, pokea hicho kibali, pokea huo uwezo. Sara alipokea uwezo. Natamka na kanisa, pokea uwezo. Natamka na unayenisikia, pokea uwezo. Tumbo lako lipokee uwezo wa kuzaa. Pokea uwezo kwenye mifupa yako, pokea uwezo kwenye mishipa yako, pokea uwezo kila mahali ambako hakuna uwezo. Pokea uwezo via vya uzazi, pokea uwezo. Sha sheka ta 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 reke te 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 rama mama mama reke te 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 raba pa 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 rakatetete rikaraba. Angalia mstari wa 20 tumalizie hapo. Roho Mtakatifu ananiambia wakati wa yeye wa kuongea na yeye kama dakika 15 umeshawadia. Angalia mstari wa 20, neno linasema kwa imani. Oh. Ngoja mstari wa 20. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani akawabariki, kwa imani akawabariki, kwa imani akawabariki, kwa imani. Mstari wa 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Sasa sikiliza niseme maneno haya. Kwa imani. Nataka usimame, simama miguu yako. Simama. Simama. Nataka ubariki. Wewe uliye na watoto, bariki watoto wako. Kwa imani. Bariki mume wako hata kama hajaokoka. Kwa imani. Kwa imani bariki biashara yako. Kwa imani. Kwa imani tamka baraka juu yako. Kwa imani. Na kile ambacho Isaka alitamka na Yakobo alitamka ndicho kilichotokea. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kule baba yetu aliko anatusikiliza, baba bariki watoto wako kwa imani. Mama bariki watoto wako kwa imani. Akawabariki kwa imani. Kwa imani. Waambie wasioolewa, pokeeni mume. Wasiooa, pokeeni watoto. Wasiooa, pokeeni ndoa. Wasio na uzao, natamka kwa imani. Kwa imani pokea huo mtaji. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani akawabariki. Kwa imani, kwa imani. Tamka juu ya maisha yako, tamka juu ya ile biashara ndogo. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Wewe tamka tu kwa imani, tamka tu. Kuna siri, kuna neema iko hapa. Kwa imani tamka uponyaji. Kwa imani tamka, tamka, tamka jambo. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani tamka ile kazi imepatikana. Kwa imani, kwa imani tamka ile nyumba imepatikana. Kwa imani tamka ule mtaji. Kwa imani tamka ule mpango umefanikiwa. Nataka watu wanaoongea siongee. Kwa imani, kwa imani tamka kuna wingu, kuna neema ya Bwana. Kwa imani tamka hiyo HIV imekuwa negative. Kwa imani, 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 kwa imani. Bado dakika moja. Kwa imani, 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 kwa imani unahama, kwa imani unahama, kwa imani unahama, kwa imani, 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 kwa imani. Rekapayandaka rakabababa reketetete yakatarakatete rakabababa. Kwa imani, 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 kwa imani. Oh, hallelujah, hallelujah. Rekeketete reketete reke.
Hebu inua mikono yako, sema kwa imani. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa Farao. Sema leo kwa imani nakataa kuitwa masikini, nakataa kuitwa asiyefanikiwa. Leo mimi ni mtu mzima kiimani, nakataa kwa imani. Mimi sio mgonjwa, nakataa. Mimi sio mnyonge. Sema Musa akakataa, na alipokataa Mungu akampa uongozi, Mungu akampa huduma. Sema nakataa, mimi sio wa shetani, nakataa kwa imani. Mimi sio wa mizimu, nakataa. Mimi sitakuwa masikini, sitakufa masikini. Sema nakataa kwa imani leo, nakataa. Sitaonewa na wachawi, nakataa. Sitaota ndoto mbaya, nakataa. Sitaonewa na mapepo, nakataa. Sema kwa imani tunakataa taifa la Tanzania kuingia kwenye machafuko. Kwa imani tunakataa. Tunakataa umwagikaji damu, tunakataa machafuko. Kwa imani nakataa kubakia mnyonge, nakataa kubakia mpangaji, nakataa kuwaombaomba. Kwa imani katika jina lake nakataa leo, nakataa leo kuitwa mtoto wa masikini asiye na kitu. Mungu wangu ni tajiri, baba yangu ni tajiri, Mungu wangu ni tajiri. Yeye ni baba asiyeshindwa, yeye ni baba mwenye vitu vyote, yeye ni baba mwenye mamlaka yote. Leo kwa imani nakataa ugonjwa, nakataa mateso, nakataa kifafa ndani ya familia, nakataa stroke ndani ya familia, nakataa paralyze ndani ya familia, nakataa roho ya utumwa ndani ya familia. Kwa imani nakataa watoto wangu kuharibika, nakataa walioharibika. Kwa imani nawarejesha, kwa imani natangaza ndoa yangu inapona. Kwa imani napokea nguvu za kufanya mambo nisiyoweza kuyafanya. Neno linasema kwa imani Sara alipokea uwezo, nami kwa imani napokea uwezo, napokea uwezo kwenye mikono yangu, uwezo wa kutanya mambo makubwa, ile nguvu ya utajiri, ule uwezo wa kihuduma, ule uwezo wa kibiashara, ule uwezo wa kibali, napokea kwa imani, napokea kwa imani, napokea kwa imani, napokea kwa imani, napokea. Sema napokea, sema napokea, tamka kwa nguvu, napokea kwa jina la Yesu, napokea. Sema kwa imani napokea, tamka tu kwa nguvu, kuna nguvu ya Mungu hapa. Tamka napokea. Rekaraba, receive, receive now. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Naondoa laana, pokea kwa imani. Hayo mateso yamekoma, natangaza yamekoma, hayatainuka mara ya pili. Raka praise, njoni hapa. Rika papa papa, pokea, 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 pokea. Shereka rika papa papa rekatatata retetetete ratatata retetetete rekeke. Nataka tuimbe. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu
Sitaweza, uwepo wako Bwana.
Uwe nami
Nataka mtu mwenye sauti kali kabisa aimbishe.
Bwana.
Rama mase ke ke ke. Twende kakangu na dada, muimbishe watu wawili kabisa, kaka na dada wote.
Sitaweza uwepo wako Bwana,
Inua mikono yako. Kuna mtembeo.
uwe nami ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe na ni ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Inua mikono yako.
Uwepo wako, uwepo wako ni ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako
Hebu fungua moyo wako. Imba, tamka maneno kwa nguvu.
ni ombi langu Bwana,
Bwana
peke yangu sitaweza. Uwe nami, uwepo wako, uwepo wako
rudia, rudia, rudia pale ombi langu. Rudia ombi langu mara nyingi.
peke yangu sitaweza. Uwepo, uwe nami, ni ombi langu, ni ombi peke yangu,
Inua mikono kabisa. Jiachie kwa Bwana. Peke yangu sitoweza. Acha machozi yatoke. Sahau yote.
uwepo wako ni ombi langu, ombi langu peke yangu,
Ombi langu peke sitoweza Yesu.
uwepo wako Bwana,
Uwepo wako Bwana.
uwe nami, ni ombi langu
Ombi langu, ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza.
peke yangu sitaweza. Uwepo wako uwe ni ombi langu,
Wako Bwana. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu,
uwepo wako Bwana,
Twende ombi langu.
ombi langu, ombi langu peke yangu
Uwepo wako,
uwepo wako Bwana, uwe nami,
uwepo wako,
uwepo wako,
uwepo
uwepo wako, uwepo wako,
Karabababa, reketete, rabababa, reda rabababa. Mwambie Bwana sitaweza. Mwambie Bwana nishike mkono. Mwambie Baba Yesu nitie nguvu. Inua mikono yako, sema Yesu, ita Yesu. Nataka utamke dakika 5. Ambia Yesu, ambie siwezi kwenye biashara, siwezi kwenye mipango yangu, siwezi. Rara yerekete reketeke rabababa yekadaraka karabababa yetete yetete rababa Mikono yako tu. Pokea, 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 pokea. Rekete, rakata, rakater, reketesha, rekata, rapapa, rekete, rekete, yereka, ramata, yendeke, katarapa, patareka, reketeka, rikataya, rapapapa. Yeah. Asante, asante. Yesu. Jesus. Inua mikono yako. Inua tu, usichoke. Inua, inua. Kwa imani, kwa imani. Watu wanabarikiwa. Kuta zinaanguka, ngome zinaanguka, roho ya kuzimu inaachia watu. Shetani watu hao waachiliwe kwa jina la Yesu. Uzima unatembea, afya inatembea. Malaika wa Bwana wako hapa. Pokea fungu la kwako, pokea kifurushi cha kwako, pokea muujiza wa kwako, pokea baraka ya kwako kwenye mikono yako. Naachilia nguvu, ile nguvu ya kupata utajiri, ile nguvu iliyowainua wengi, ile nguvu iliyowafanikisha wengi. Pokea. Bwana kuhurumie, Bwana kuinue, Bwana kutetee, Bwana kuponye, Bwana kukumbuke. Pokea kukumbukwa, pokea kuhurumiwa, pokea kutetewa, pokea kuinuliwa. Kipawa chako kiinuliwe, huduma yako inuliwe. Pokea, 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 pokea. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Oh, Yesu. Bwana anawahurumia watu wake. Bwana anawahurumia watu wake. Bwana anawatembelea watu wake. Bwana amewaona watu wake. Bwana anawaponya watu wake. Baraka rekake retete rapapa yeseke rekakaka ritatata retete re re sherikos sha she sika rishe sa is aris hey hey yeah hey hey yes hey yes. Hallelujah. Umetenda Bwana, umetenda, umetenda. Kanisa zima simama juu, simama. Asante watu wa muziki, asante. Naomba kuwe kimya kabisa. Simama, hata uliyepiga magoti simama.
Simama. Asante Yesu. Inua mikono yako. Bwana ameondoa aibu yako. Bwana ameondoa mateso yako. Bwana ameondoa magonjwa yako. Bwana ameziondoa laana. Bwana amekutazama. Pokea, pokea, pokea. Funga tu, funika macho yako. Kuna nguvu inapita, watu wanapokea. Kuna watu watagusana, bado na dakika kama 2 au 3 ifike saa 4. Kuna watu watagusana na neema isiyokuwa ya kawaida. Funika tu macho yako, tulia. Pokea, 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 pokea kutoka kwa Yesu. Pokea, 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 pokea kule nyuma. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vinakatika, minyororo inakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea. Asante Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Tulia tu, kuna mtu Bwana anakuponya hayo magonjwa. Pokea, pokea, hautaaibika. Bwana ananiambia amekuhurumia, amekunusuru, umenusurika, hautaaibika. Ile uliweka dhamana haitauzwa. Bwana amekuhurumia, Bwana amekuhurumia. Kuna msaada, kuna njia imefunguka, kuna mlango umefunguka, kuna majibu. Ninaona neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Kuna magonjwa hautayasikia tena, hautaona tena hayo maumivu, utalala kwa amani, hautakufa na hiyo kansa, hautakufa na hiyo shida ya figo ini, hautakufa na hiyo shida kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Hiyo ndoa ipokee. Hiyo aibu Bwana ameiondoa. Pokea huyo mume wako, pokea huo uzao, pokea huyo mke wako, pokea huo uwezo, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Nasema asante. Wale mliosimama hapa, naomba rudi kwenye kiti chako. Rudi tu, kuna jambo la kufanya. Usikae, naomba usimame tu. Nitakupa ruhusa ya kukaa dakika moja ijayo. Rudi tu kwenye nafasi yako. Asante Roho Mtakatifu. Nataka kila mmoja ahakikishe mahali alipo ana kiti cha kukalia. Hakikisha una kiti. Mimi ndo nitakwambia ukae. Ila hakikisha kila mmoja una kiti. Nyiwe magita simameni na magita yenu. Sisi hapa ndo hatuna viti. Sasa sisi tunakalia wapi? Sisi tutakaa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi acheni mic, rudini kule. Naomba kila mmoja akamate kiti chake. Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Rafiki yangu hauna kiti. Unapa kukaa? Mpeni huyu, mpeni kiti yule wa trumpet. Wewe nenda, kwa umeconnect trumpet yako na kitu chochote? Nenda nayo tu. Hata ukiibeba wewe, okay. Tafuta kiti chako. Mtu wa kamera, tega kamera yako. Geukia kwenye kiti. Usikae. Nilisema watu wa kamera. Tega kamera yako alafu angalia una kiti pembeni na wewe. Jesus.
Geukia huku, usigeukie kiti. Nilikuwa nataka geukia kwangu huku, geukia kwangu. Geukia kwangu. Inua mikono yako mbele juu. Sema, Mungu Baba, asubuhi ya leo, kwa juma hili lote umesema nami, na kuanzia leo kwa neno lako, kwa imani, katika jina la Yesu, ninarejea kwenye kiti changu cha umiliki, cha kihuduma, biashara, kiti changu cha ndoa, kiti changu cha biashara, ile nafasi niliyoandikiwa mbinguni kama Yeremia alivyoambiwa, nimekuweka kuwa, nami nililetwa duniani nikawekwa kuwa mtu fulani. Leo hii ninarudi kwenye nafasi yangu. Majaribu yaliniondoa, shetani aliniondoa, mapepo yaliniondoa, dhambi iliniondoa. Leo kwa neno lako narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye kiti changu. Na ikiwa kuna mtu alikalia nafasi yangu, leo ninamuondoa kwenye nafasi yangu. Leo kile kiti changu, ile Kanani yangu ambayo ilikaliwa na watu wengine, ondoka kwenye nafasi yangu, ondoka kwenye nafasi yangu. Leo ninarudi kwenye kiti changu, kwenye nafasi yangu. Mimi ni yule mtu aliyeandikwa mbinguni aje aishi duniani, atende mapenzi ya Mungu, atumikie shauri la Mungu, kama Yusufu, kama Daudi. Kama niliandikwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, narudi hapo. Kama niliandikwa kuwa mtawala, narudi hapo. Kama niliandikwa kuwa mtumishi, narudi hapo kwenye viwango vile vilivyoandikwa mbinguni. Maana imeandikwa, mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Hivyo leo kwa imani katika jina la Yesu ninakaa kwenye nafasi yangu. Kaa kwenye nafasi. Nyanyuka, bado haujanielewa. Simama. Tukisema nakaa, wote mnakaa. Sema kwa imani katika jina la Yesu, leo ninarudi kwenye nafasi yangu na ninakalia kiti cha nafasi yangu kwa jina la Yesu. Aya, kalia kiti cha nafasi yako. Kalia hicho kiti, tamka maneno. Kama ni kwenye ndoa, tamka maneno kwamba kibiashara ile position yangu nimerejea. Nimerejea. Kila mmoja amerudishwa kwenye nafasi. Waombaji wataomba, waimbaji wataimba, wafanyabiashara mtafanya biashara, watoaji mtatoa, wakarimu mtakuwa wakarimu. Mnao kila mmoja, wenye kuolewa mkaolewe. Kila mmoja rudi kwenye nafasi yako. Hakuna tena, kaa kwenye nafasi yako. Uko kwenye nafasi yako. Naona katika ulimwengu wa roho kila mtu amerejeshwa. Majaribu yalikuondoa, dhambi ilikuondoa, leo Bwana amekurejesha, amekurejesha, umerejeshwa, umerejeshwa. Kanisa la Kinondoni leo limerejea kwenye nafasi yake ndani ya TAG, ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya taifa la Tanzania na ndani ya dunia hii. Ile nafasi ya utumishi wa Rogate Swai na mama wa kanisa hili leo umerejea kwenye nafasi yake, na wewe Bwana amekurejesha kwenye kiti chako. Pigia Yesu makofi.
Makofi mengi kwa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Wakati unasimama pale ulipo, simama pale ulipo, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Nikuombe sasa utulie pale ulipo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa neno zuri la baraka. Ukiwa umetulia pale ulipo, ni nani anasema mimi sijaokoka, nataka niokoke? Kama kuna mtu wa namna hiyo, tutamuongoza sala ya toba. Nyosha mkono wako juu, mtu wa namna hiyo. Unamhitaji Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tutakuombea. Yesu ataingia ndani mwako. Nyosha mkono wako juu, mtu wa namna hiyo, kama yupo. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu katikati yetu Bwana. Ujumbe huu utaendelea kunena na kuishi katika maisha yetu, ukitenda mema. E Bwana Mungu wa uzima, ndivyo ambavyo Bwana tumepokea wakati huu. Watu wako watakuwa wakiondoka mahali hapa wakiona kumbukumbu njema ya neno lako zuri ambalo umesema nasi Bwana katika ibada hii. Mungu, ondoka na kila mmoja, umlinde na kumtunza, uendelee kujifunua katika maisha ya watu wako Bwana, sawa sawa na neno lako. E Bwana Mungu wa uzima, ndivyo ninavyowabarikia watu wako mikononi mwako, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja sema amen. Mungu awabariki sana. Tumemaliza ibada yetu. Tumemaliza ibada yetu. Unaweza.
Sio wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jumanne ya tarehe 14 Nyerere Day, jimbo la Dar es Salaam na Pwani wote tumealikwa, tutakuwa tunakutana CCC Upanga. Tutakuwa